Faisal Salum ni mchezaji mzuri na haipo timu Afrika hii ikakosa kuwa na matamanio ya kumpata Faisal Salum ndani ya timu yake. Haipo hiyo timu. Kaka angalia mmoja Joshua Mutale kulia, kushoto emu ya pili siwezi kukupa hii, iache. Katikati emu ya tatu hapa Steven Mukwala, alafu nyuma yao anasimama Faisal Salum.
Kwala.
Ilete Newcastle ile ile, sio Newcastle ile ya kina Spila kina Lanshila ile. Katikati anatembea mtu mmoja Edgar Davids, ile unakufa.
We Faisali we. Bwana, tumeona taarifa kuanzia siku ya jana ya kwamba Simba mnamnyemelea kwa karibu mmoja kati ya kiungo fundi katika nchi hii ya Tanzania, Zanzibar Finest Faisal Salum Feitoto. Nimeona taarifa hizo zikiwa zinazungumzwa kweli ya kwamba Simba mmeweka nia madhubuti ya kuhakikisha ya kwamba mnapata saini ya Faisal Salum. Bwana, nikasema mtu wa karibu ambaye anazungumza na viongozi wa Simba ni Mikoi Kisugu, lakini pia mwanachama wa Simba ni Mikoi Kisugu, shabiki mwenye mvuto zaidi wa Simba ni Mikoi Kisugu, chawa Promax wa viongozi wa Simba ni Mikoi Kisugu.
Sawa Promax. Sawa. Ni kweli.
Yeye lazima kutokana na viongozi kuna za ndani atakuwa amezipata kuhusiana na Faisal Salum Feitoto kutakiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, tupe kama kuna za ndani zozote.
Unajua kuna muda wengine waandishi nyinyi mnatuweka katika wakati mgumu sana. Nyinyi waandishi ndio mnaotengeneza tetesi nyinyi. Lakini nyinyi waandishi ndio mnakuja kutuuliza sisi habari ya tetesi ambayo nyinyi mliofanyaje? Mlioitengeneza. Mnatuonea. Ila niwaambie tu kitu kimoja. Lazima nikiri mbele ya mike. Faisal Salum ni mchezaji mzuri. Ni talent kubwa sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mchezaji tegemezi ambaye muda mwingi tunamtegemea kwenda kulipambania taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naheshimu sana kipaji chake. Na haipo timu Afrika hii ikakosa kuwa na matamanio ya kumpata Faisal Salum ndani ya timu yake. Haipo hiyo timu. Lakini taarifa za kutakiwa na Simba hazina ukweli wote.
Kisugu.
Taarifa za kutakiwa na Simba hazina ukweli wowote. Shida iliyokuwepo, mnakuja kutaka kutengeneza sitofahamu kati ya mashabiki wa Simba na management ya Simba.
Kwa Simba hamuhitaji, haimtaki Feitoto.
Simba tuna vyombo vyetu vya habari, mchezaji akiwa tayari tunamweka kama tunamweka Mukwala pa, kama tunamweka Mutale pa.
Lakini huko kwingine mlisema hivyo hivyo, mlikataa. Huko kwingine mlikataa hivyo hivyo, lakini mambo yakaja yakaonekana baadaye ya kwamba hiyo.
Wakati mnaita past tense, sio?
Lakini mara nyingi
Wakati
watu wamestuka baada ya kuona siku ya jana Faisal alikuwa akifanya kama kwenye profile yake ya Instagram ukipita, alikuwa na mchezo wa kufuta utambulisho wa kwamba yeye anachezea Azam. Mara anarudisha, mara anafuta, mara anarudisha. Wanakuwa wanasema kwamba hii vipi, labda pengine tayari.
unajua, ngoja nikwambie useme sana sifa ya Faisal Salum Feitoto. Mimi rafiki yangu sana. Ni mchezaji mcheshi sana. Ni mtu ambaye anapenda muda mwingi kuona watu wanazungumza. Anapenda muda mwingi kuona watu wanafanyaje? Wanacheka. Anapenda muda mwingi kuona watu wanakuwa wamoja. Na ndio maana hata juzi katika ile tamasha limekwenda kufanyika la Bui na Faisal Salum limekwenda kufanyika wapi? Zanzibar ile. Na kina Samata. Kwa hiyo hiki ambacho kama kweli unachozungumza alikuwa anafanya ni moja ya staili ya maisha yake kwenye utani. Tena vizuri zaidi alikuwa anafanya kwenye nini? Kwenye peji yake.
Kwa hiyo ile alikuwa anaweka roho juu mashabiki wa Simba
Kwa hiyo kuna muda mwingine Faisal anataka kuona namna, kuona watu namna ambayo wanaenjoy kwenye maisha, wanafurahi kwenye maisha. Lakini nimesema hakuna mahara, hakuna taarifa ambayo mimi ninayo kwamba Simba wanafanya mazungumzo na Faisal Salum. Lakini mimi ukiniuliza matamanio, natamani wewe kaka, angalia mmoja Joshua Mutale kulia, kushoto emu ya pili siwezi kukupa hii, iache.
yako.
Katikati emu ya tatu hapa Steven Mukwala, alafu nyuma yao Anasimama Faisal Salum, ilete Newcastle ile ile, sio Newcastle ile ya kina Spila kina Lanshila ile.
Kwala.
Katikati anatembea mtu mmoja Edgar Davids ile, unakufa.
We Faisal we. Zanzibar Finest.
Lakini Simba bado shehe, bado. Na hakuna mazungumzo yote kati ya Simba na Azam Football Club.
Nimeona CEO wa Azam anakuambia kwamba hatuna mpango wowote wa kumtoa Faisal. Kwa hiyo mnamtaka, lakini kama wanakaza.
Mkweli? Mkweli nimesema hakuna timu inayokosa kuwa na matamanio na Faisal Salum, haipo.
Kwa hiyo inawezekana ya kwamba mmepeleka kweli ofa ya kumtaka Feitoto, lakini ndio
Mbona unatusemea? Wewe umeniuliza mimi, mimi ndo natakiwa nitoe majibu. Shida ya waandishi, nyinyi mnataka kila kitu mfanye. Tetesi mnatengeneza nyinyi, maswali mnakuja mnauliza nyinyi. Hakuna mazungumzo yoyote kati ya Azam Football Club na Simba Sports Club. Ila mimi kama shabiki kuniuliza, natamani kuona kwenye utatu mtakatifu.
Utatu mtakatifu.
Tisa anatembea mashine moja hapo kutoka Uganda, Steven Mukwala.
Mkwala.
Winga kwa kulia anatembea mtu mmoja Joshua Mutale. Sasa leta akili ya haraka nyuma yao naweka Faisal Salum Feitoto.
Shughuli imeisha hiyo. Simba mpya hiyo baba.
Hapo mimi nikifika Taifa kazi yangu na oda wewe. Eka mipango hapa nagonga vyombo maisha yake yanafanyaje na kwenda. Lakini hakuna mazungumzo hayo.
Na wale unaosema kwamba wanasajili wa umri walioenda wakijichanganya wameisha.
Sijasema mtu.
Basi unasema kuna timu inasajili.
Nimesema Simba sio kikundi cha SACCOS watu kuja kustafia kazi. Hiyo nimesema na nitaendelea kuisema.
Bwana, Simba sio kikundi cha SACCOS watu kuja kustafia kazi. Maneno ya Mikoi Kisugu, tumezungumza mengi. Unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Lakini Kisugu, neno moja la kumalizia kabla tujafunga interview yetu.
Moja, niwaombe sana mashabiki wa Simba. Naamini kwamba tulipitia miaka mitatu ambayo ilikuwa sio mizuri, michungu sana kwetu. Lakini naamini mwaka huu tunakwenda kuiona Simba tofauti ambayo miaka mitatu tuliiona. Kikubwa ni kushikamana na kusimama kwenye slogan ya Simba, Simba nguvu moja.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Asante. Mara anarudisha, mara anafuta, mara anarudisha. Wanakuwa wanasema kwamba hii vipi, labda pengine tayari.
Unajua, ngoja nikwambie usende sana sifa ya Faisal Salum Feitoto. Mimi rafiki yangu sana. Ni mchezaji mcheshi sana. Ni mtu ambaye anapenda muda mwingi kuona watu wanazungumza. Anapenda muda mwingi kuona watu wanafanyaje? Wanacheka. Anapenda muda mwingi kuona watu wanakuwa wamoja. Na ndio maana hata juzi katika ile tamasha limekwenda kufanyika la Bui na Faisal Salum limekwenda kufanyika wapi? Zanzibar hiyo. Lakini nasema kwa hiyo hiki ambacho kama kweli unachozungumza alikuwa anafanya ni moja ya staili ya maisha yake kwenye utani. Tena vizuri zaidi alikuwa anafanya kwenye nini? Kwenye peji yake.
Kwa hiyo ile alikuwa anaweka roho juu mashabiki wa Simba.
Kwa hiyo kuna muda mwingine Faisal anataka kuona namna, kuona watu namna ambayo wanaenjoy kwenye maisha, wanafurahi kwenye maisha. Lakini nimesema hakuna mahara, hakuna taarifa ambayo mimi ninayo kwamba Simba wanafanya mazungumzo na Faisal Salum. Lakini mimi ukiniuliza matamanio.